Dkt. John Magufuli amesema tayari vyombo vya dola vimekamata tani 5,000 za sukari iliyofichwa na mfanyabiashara mmoja katika eneo la Tabata jijini Dar es Salaam, na pia vimembaini mfanyabiashara mwingine aliyeficha sukari hiyo jijini Arusha. Rais Dr. Magufuli amelazimika kuzungumza na wananchi wa Arusha mjini waliokuwa wamezuia msafara wake uliokuwa ukitoka chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli kwenda ikulu ndogo ya Arusha, ambapo amewahakikishia kuwa serikali imeanza kuwashughulikia wafanyabiashara ambao wameficha sukari kwa makusudi na kusababisha upungufu wa bidhaa hiyo.
Na kuna mfanyabiashara mwingine hapa leo Arusha atashikwa leo hii hii leo. Amenunua sukari akaiweka kwenye godown. Nimeshatoa maagizo wafanye kazi yao. Mwingine jana alikuwa na tani karibu 5,000 ameficha. Wao shida yao waonekane kwamba sukari haipo. Nataka niwaeleze ndugu zangu, hili ni tatizo la muda tu. Serikali hii ya Magufuli haiwezi kushindwa kuleta. Tumeshaagiza sukari na ni lazima itashuka chini. Lakini wale wafanyabiashara, ninarudia, wale wafanyabiashara ambao wanafikiri wanaweza kucheza na serikali ya Magufuli wasilogwe kuficha sukari. Sukari itakuja na waitoe kwa wananchi. Na walikuwa wamelenga katika mbinu zao, kwa sababu tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi watu wakose sukari. Wale ni wanyama kweli kuliko hata shetani. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, serikali ninayoiongoza ambayo ninyi wenyewe maskini ndio mlinichagua mimi, nitaisimamia kwa ajili ya maskini. Nitaisimamia kwa ajili ya maskini.